Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo wana 2gether tutawaua kwa hii taarifa.
Tunaileta kwa kina zaidi. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache.
Hii taarifa ya Kajala na Paula na Mange Kimambi.
Ni hatari.
Hatari. Juma Lokole bwana akachukua kile kitambulisho cha alichoposti Paula kuaminisha umma kwamba bwana yeye yupo masomoni na wale wanaosema kwamba eti oh, yuko sijui anaishi kwenye apartment mara sijui nini nini nini, anadai sio kweli. Na ameposti hapo kitambulisho ambacho ni cha Multip University ambacho tunaona ID number, kuna surname pale, kuna jina lake Paula, lakini vile vile kuna student ID number, kuna faculty ambayo anasomea na department pia.
Anasoma. Okay.
Sasa Juma Lokole bwana kaona ile nani, alafu nakuja na kuposti na kusema kwamba ukijiita mbea ujue kuna vitu kwamba ukijiita mbea uje na vitu vilivyokamilika.
Uje na fakti. Sio unaongea ongea.
Hii Juma Lokole hapa naona anapelekeshana moto na Mange Kimambi.
Aya. Ana Mange Kimambi anamjibu Mange Kimambi kwamba kama unajifanya unajua sana kuleta taarifa za uongo, basi jitahidi na huo unakuja na vithibitisho vilivyokamilika. Yeye katupostia mara kwanza Paula akiwa darasani na wanafunzi wenzake, na sisi tena amekuja na amepost tena hiki kitambulisho ID ya chuo. Kwa hiyo maana yake anajiona yeye ndo mshindi, yani yeye ndo winner, kwamba hakuna kukutetelesha anko wangu.
Sema Mange Kimambi litakuja liposti vitu kama kweli litaleta ushahidi.
Maana yake labda kama ataposti labda yuko kwenye bata nini nini, mtoto yuko hivi, yuko busy na harakati nyingi za maisha. Hapo sio kama labda anaweza kujitetea sio kama mimi hapa niko siku fulani nilikuwa nimeenda na marafiki zangu, nimeenda kupumzika, nimeenda kuenjoy. Kwa hiyo lakini
Lakini pia sema Mange Kimambi taarifa zake kama hazina ukweli kidogo, kwa sababu yeye anadai kwamba pale mara kwanza aliletewa taarifa bila ushahidi.
okay.
Kwa sababu sasa hivi kwamba anasema nimemrudia aliyeniletea taarifa ameniambia ananitumia ushahidi.
Kwa maana yake mbona umenikataa?
Ameaga na kurupuka.
Na anakuambia kwamba kama kitu ambacho yeye anasema kama ni kitu ambacho hakina ukweli huwa sometimes anakiondoa anafuta, lakini hicho anakuambia ana uhakika 100% mtoto yuko shule na kaiko jamani yeye yuko Marekani lakini vitu vyote anavijua vya Tanzania, Kenya, wapi mpaka huko take.
Juma Lokole anasema kwamba haya jamani, ID hapo. Mnataka nini kingine niwasaidie? Anasema kama story hakuna postini hata waganga. Paula ana manyota yake bwana.
Kama story hamna cha kuongea, mposti hata matangazo ya waganga mpate chochote, sio kumwanza kumsingizia Paula asomi wakati mtoto yuko Multip University anafanya yake huko. Kaeni kwa kutulia jamani, acheni wivu.
Hapa akaja akasema haya ndo mambo sasa tunaoyapenda Insta. Umeingia sawa kwamba maskini hadi huruma huyu Mange Kimambi jamani akachomwe moto tu huko Marekani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema ndo maana anakonda hivyo. Anataka kupepesuka na nyota ya Paula. Anasema kwamba ili akuze app yake. Nyoo. Anasema Juma hebu tupostie na darasa ni A au B.
Mashabiki wa Paula kwamba sasa vingine umeshatuambia, basi hebu tuambie ni mkondo gani, ni A au B, maana tuone hata nje. Kwa hiyo kazi yake Juma Lokole kumwambia Paula nitumie na kitu fulani, niwaaminishe tena. Paula anafanya kazi ya kuposti. Asi tuko mapumziko, nitumie mkiwa misamba samba wote. Kwa hiyo Paula anakuta pia ni star. Paula ni star kwenye kile chuo, mimi nahisi inaweza kuwa ni star kuliko wote.
Sasa kwamba Mange Kimambi ni kichaa kama vichaa wengine tu. Unatafuta attention tu, watu wapitie hicho kiapu chake cha kipumbavu. Watu walipia hicho kiapu chake cha kipumbavu. Maisha amempiga huko Marekani, ameamua kutafuta kibubu, kwamba ameamua kutafuta vibukubuku kwa Watanzania, na vile Watanzania ni wapumbavu, wanapenda umbea na mambo ya kipumbavu, najua wataenda huko kwenye app yake.
Watakuwa wengi sana. Alipunguza bei, alipunguza kutoka kwenye 3,000 mpaka sasa hivi ni bukubuku mara kwa wiki, sijui kwa wiki ndo buku, kwa mwezi sijui shilingi ngapi, 4,000 sijui 5,000. Kwa hiyo akapunguza, na watu watakuwa lazima wataenda.
Kwenda kuangalia tu umbea kubuku tu, shinda kwenda kwa kwenda kuangalia umbea unalipia.
Sasa kwamba mwezi wa 11 mambo yatakuwa kwamba mwezi wa 11 mambo yatakuwa ni mengi sana. Huyo hapo mwingine sasa kwamba anajiuliza tu, kwani kuna ulazima gani wa kuposti hivyo vyeti? Hata asiposoma wao wanapungukiwa nini? Hapo mwingine akaja akasema kwamba hicho chuo jamani, ndio chuo gani sasa hicho?
University. Vyuo viko vingi sana. Hicho kinaitwa Multiple University, kiko Takei. Ingia Google na wakakifuatilie ili uweze kupata details za kina. Ila mtoto watu anasoma, msimcheke.
Kwa sasa kwamba Mange Kimambi dadangu, mengine huo unapuuzia tu, sio kila ukiambiwa tu kitu wewe unakimbilia kuposti. Na usikute aliyekwambia hizo habari za eti Paula asomi, yeye yuko zake tu hapa Buza.
Na ukaamini kwamba yuko Takei. Kwa sababu unajua alisema kwamba sasa hivi yeye atakuwa anawalipa wambea wote. Yaani wale wambea wote ambao wanaleta taarifa atakuwa anawalipa hela. Kwa hiyo ukileta taarifa unalamba cha kwako hata buku 5, buku 3, mesha naenda. Taarifa ambayo ni konki. Kwa hiyo ndo maana taarifa zinazidi kuwa nyingi sana. Na nakwambia sasa ana taarifa nyingi sana. Ila anakuwa anambia tukutane kwenye app. Taarifa ni nyingi, tukutane kwenye app. Mtu atakayeleta umbea, hautaleta umbea bure, utakuwa unalamba hela ya kuleta umbea, hela ya vocha, vitu kama vile. Ndio maana taarifa zinakuwa ni nyingi, zingine ambazo hata sio za ukweli.
Kwa sasa kwamba Paula ni mdangaji toka yuko Bongo. Mimi sishangai kabisa Mange Kimambi kusema asomi.
Mesha kudangia nani? Mtoto mnamchafua tu. Kwani kuwa na mahusiano na mtu labda ndio kudanga? Kwa sababu kudanga ni kufanya unakuwa unabadilisha wanaume tofauti tofauti. Leo kuna huyu, kesho kuna, yani huna mwanaume ambaye ni permanent. Sasa Paula tunafahamu ni mpenzi wa Rayvanny na tujamuona yuko na mwanaume mwingine. Kwa hiyo anamdangia nani?
Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hiyo hapo yake haifunge tu kwa kweli. Maana tumeanza kuambiwa uongo mapema namna hii. Kwa sababu kwamba hivi huyu Paula Peter, hivi huyu ni Paula Peter au Paula Paul? Sitaki shule bwana. Hebu niweke sawa hapa. Sasa kwamba we dado nakumbuka, we dado unaumbuka huku leo. Leo naona umeyavayanga.
Napuyanga. Mange Kimambi.
Sasa kwamba tunataka kujua jamani anasomea nini? Anasomea acting tumuone na akina Yavuz au anasomea nini? Kwa sasa kwamba hapana bwana, hiki kitambulisho kimeeditiwa.
Sio cha kwake. Au wametafuta ID waka amna bana, lakini sidhani. Hiyo ni ya kwake bana hiyo. Kama umetafuta kitu afu wakaedit wakaweka majina afu na picha. Labda.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.